Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wassalatu wassalamu ala nabiyil kiram sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Waislamu, ndugu zangu, tumekutana hapa katika masjidi kongwe, msikiti ambao kwa jina lake Msikiti Baraza. Si bure, kwa sababu ya tukio lililotokea, na si kwa hivyo tu, na ni kwa sababu ya mapenzi ya kupendana, na si hivyo tu, ni kwa sababu ya kiongozi wetu mkuu amefiwa. Ndio maana tumezikata shughuli zetu kuwepo hapa, pamoja na kuwa hayupo, utadhani kama yupo. Mapenzi ya hali ya juu, kuyakata mapenzi ya namna hii ni hatari iliyokuwa kubwa. Kuyakata mapenzi ya namna hii ni hatari iliyokuwa kubwa. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu huyo aziteremshe rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake na waliokuwa wema mpaka siku ya mwisho. Baada ya utangulizi huu, nami nitoe shukurani za wafiwa. Wanawashukuruni sana kwa kujumuika nao pamoja katika kadhia hii ya kufanya dua kumwombea aliyetangulia mbele ya haki. Ziada ya shukurani, wanamwomba Mwenyezi Mungu awalipeni yaliyokuwa mazuri. Baada ya kumalizia shukurani hiyo, niseme tumekuja katika hali hiyo ya kuja kuomba dua, lakini kila mmoja alipata taarifa kuonyesha shekhe wa mkoa amefiwa, na mzungumzaji akaonyesha utaratibu kwamba umekuja hapa kwa ajili gani? Nimekuja hapa kwa ajili baba yangu na mama yangu walikuwa wanakuja hapa, ndio maana na mimi nimekuja. Kwa hiyo shekhe wangu Shekhe Mramba ananionyesha kwamba ile hali ya kuja alipokuwa anakuja baba isiondolewe, isiondoshwe, isivunjwe. Wengi hawajui, lakini alikuwa anatoka hapa Sheikh Saidi, anapita njia yake hiyo, anateremka moja kwa moja mpaka Sheikh Khalfani. Sheikh Khalfani alikuwa na kawaida siwezi kukaa pale pale. Sasa kama watu wakikaa wanataka kuwaenzi hao masheikh, wana makosa gani? Alikuwa anatoka hapa, maana kuna wengine walikuwa bado anakaa zake hapa mwenyewe, lakini anaamua ndio akazungumza na ndugu yake Sheikh Khalfani, anateremka zake kidogo kidogo kutoka kule kwenda kuzungumza. Sasa kuwaenzi hao mashekhe, maana yake tunakuwa tunaingia katika nyumba ile ambayo walikuwa wakiingia wazee wetu. Ndio shekhe anavyotuambia, kwa nini umekuja hapa? Kwa nini nyewe mmekusanyika hapa kwenye huu uwanja? Mnakusanyika kwa sababu gani? Kwa sababu wazee wetu walitufundisha tuwe wamoja, ndio maana tumekusanyika hapa. Kwa hiyo Sheikh Mramba akawa amekumbusha hilo, akawa anatoka Mwanga anakuja moja kwa moja mpaka kwa Sheikh Abdi. Anafika pale anakaa nao kwa muda wa masaa 3, usia kwamba swalini sana, matatizo yaliyokuwa huko yataondoka, na kuswali sana. Mkiwepo katika uwanja mmeswali swala, kwa kweli mtakuwa mmeondoa baadhi ya mambo. Mtaomba dua pale na malaika watawaombea, kuonekana kwamba Waja wako hao wamekusanyika hapa ya Ilahi, wamekusanyika wanataka radhi zako Mwenyezi Mungu, ndio maana wamekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu anasema nimewawia radhi hao waja wangu waliokusanyika hapa. Swalini, swalini sana, ndio usia waliopewa wakina Sheikh Mramba, na kweli wakadumu kufanya ibada ya kuswali sana, na wakatekeleza na wakatengeneza mambo yao, kukawa hakuna matatizo katika maeneo yao ya mji wa Mwanza. Ukiwaona huyu ni pamoja na huyu, Sheikh Abbas alikuwa pamoja na Sheikh Ismaili, Sheikh Ismaili anakuwa pamoja na Sheikh Mramba, Sheikh Mramba anakuwa, almuradi wako katika hali ya namna hiyo, na wakati huo wameshikamana katika hali ya kutengeneza mapenzi yale. Swalini sana. Waliondoka na usia huo mpaka leo unasaidia. Kwa hiyo kikubwa hapa, usia wa mwanzo unatangulia, ili tuweze kunusurika, tuswali sana, kwa sababu sisi ni wenye kupita tu, hatuna muda mrefu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia rafiki yake, mtoto wa Sayyidina Umar, alikuwa ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Ibn Umar, akamwambia, akamshika katika bega lake, akampiga, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Usia mkubwa sana huo, na huyo amepewa usia huo kwa sababu alikuwa karibu sana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamuhusia
Upo kilioni hapo?
kuwa duniani wewe
Ah, sogea sogea hapo kilioni basi.
kama mgeni, kama mgeni au mpita njia, uwe hivyo.
Eh?
Akatoa usia huo na umetufikia mpaka sisi, na sisi tuwe hivyo.
Ah, nakuja.
Huyo ameondoka, basi sisi hatujui tu umri wake ni wa kiasi gani. Tunamsikia huko alikofia, alhamdulillah, lakini inaonyesha alikuwa anaupenda ulimwengu, alikuwa anaipenda dunia na kuna yake alikuwa anayapenda. Lakini kwa hadithi hii, kwa sisi tuliobakia, inatuonyesha kwamba wewe bwana ni mpita njia, wewe ni mgeni, na kama unapotaka upate nusura, basi ni lazima ufanye ibada, na katika kufanya ibada utakuwa umefaulu sana. Jana nilizungumzia habari za mfanya ibada katika watu waliofanya ibada, lakini nimalizie katika watu hao hao waliofanya ibada katika namna ya mapenzi ya kufanya ibada. Walikuwa na nyumba yao, nyumba ya ghorofa. Mmoja katika wale wanandugu akaamua kuondoka huku chini kwenda kukaa ghorofani kwa ajili ya kufanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema huko sasa mimi haya mambo ya huko kuna mambo gani, miziki miziki na nini, na kaa zangu nafanya zangu ibada sasa. Akakaa kule juu anafanya ibada, anafanya ibada, anafanya ibada, huku ndugu yake kabaki anafanya ulimwengu, anapita huku na kule, anafanya. Siku moja kale kajamaa kakaanza kuwatembelea hao watu wawili. Nani? Ashaitani. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum adui, hakika shaitani kwa nyinyi ni adui. Yeye hakujali tamko la Mwenyezi Mungu huyo shaitani akasema hao hawaniwezi hao. Akamwendea yule juu kule, akamwambia bwana, wewe sasa una 25, miaka yako 25, bado mbele una miaka karibia Utafikisha miaka 60 mpaka 70, unapata shida ya nini? Hapa katikati kwanza ungefanya hawa kidogo, ukatabahari kidogo, ukastarehesha hata mwili wako. Wewe umejikunja tu huku ukiamka subhanallah. Oh. Yaani hata raha upati bwana. Hata akina bibi starehe unakuwa hakuna. Wewe ni kila wakati akikugusa na wacha kwanza hayo bwana. Bado miaka yako mingi wewe mimi maana nika jamaa kalikuwa kana kwenda huko juu. Mimi bwana najua miaka yako bado ipo ilivyo. Bado ipo ya kutosha. No. Kashetani kakamwingia yule jamaa akasema naam. Sasa akaweka nia kwamba mimi sasa na mimi nifanye azma, mwezi huu ndio mwisho, niteremke kule nikashirikiane na mwenzangu. Mwenzangu kule anakula hawa, siku moja anabadilisha nguo 3 4. Maana yake ndio wale wakina bibi nasema kama nguo anabadilisha badilisha. Mimi nimekaa huku hata nguo yangu moja kuvaa inanishinda, wacha nikashirikiane na mwenzangu. Huyu mwenzie huku naye anaona kwamba sasa mimi nikifa nitafikia wapi? Mwenyezi Mungu ametukataza mambo ya kilevi, mambo ya uongo, mambo ya ujambazi. Mimi nimedili, mwenzangu amekaa huko juu, atakwenda peponi, mimi nitakwenda motoni. Nataka sasa mimi naacha haya mambo yote, nafua nguo zangu, nakoga, alafu nipande juu sasa nikashirikiane na mwenzangu katika kufanya ibada. Akafanya nia azma hiyo, na yule anafanya nia azma ya kuteremka kushirikiana na mwenzie katika mambo ya uovu, na yule anafanya azma ya kushirikiana na mwenzie katika mambo mema. Wameshafanya azma wote, huyu ameacha misala kule, ametupa tasbihi huko, tayari kanzu zimetupwa mbali kule, amechukuliwa vitu amevaliwa, na huyu hapa sasa ametupa yale manguo ya ovyo ovyo, amechukua zake kanzu, kachukua na kilema na tasbihi, anapandisha juu kwenda kufanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kullu amali binniyat, Mtume anasema innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati. Basi amali zote bana zitalipwa mtu kwa nia yake ile aliyofanya. Basi yule ameondoka na nia yake ni kwenda kufanya ibada, na huyu nia yake ya kuja kufanya maasi. Huyu anapanda na huyu anateremka, wamekutana katikati, yule kajikwaa, wameporomoka kutoka huko juu mpaka chini, wamekufa wote wawili.